Mtazamaji wa WEMU Online TV, Waswahili wanakuambia ahadi ni deni. Unapoahidi lazima utimize, kwa sababu umetoa ahadi kwa hiari yako mwenyewe wala hukulazimishwa. Na hapo unaambiwa wana Yanga wamecharuka, wanamtaka mke wao kutoka kwa DC wa Instagram ambaye aliweka maamuzi ama alitoa ahadi ya kumweka mkewe kibindoni endapo Yanga itaifunga Simba, basi akasema atamgawa mke wake kwa wanayanga. Ina maana mke ni chombo unachoweza kugawa kama kikombe ama nguo ama ni nini hiki. Je, Mwijaku ataweza kutimiza ahadi hiyo aliyoitoa ama Mwijaku atatengua kauli yake kwa kuomba radhi? Mtazamaji wa WEMU Online TV, tuendelee kusikilizia, pengine Mwijaku akamnusuru mkewe kutoka kwenye hiyo nadhiri aliyoiweka ya kumgawa mkewe endapo Yanga itaifunga Simba. Na tumeona ndani ya dakika 90 basi Yanga imepokea goli lake moja na Simba haijapata chochote.